Sasa usijidanganye kwamba unavyoniona mimi nazungumza, unaenda kukaa vikao, unaita wahuni wenzako, mnakaa vikao, mnanijadili, oh, karudi tufanyeje, mnatafuta tafuta watu, sijui tufanyeje. Mimi najua, yani kila mnachofanya juu yangu mimi nafahamu. Tushindane tu kwa hoja. Mimi siko hapa kumtukana mtu, na hutosikia namdhalilisha mtu, na hutosikia namtukana mtu, na hutosikia namsema mtu kwa ubaya. Utanisikia namzungumzia Rais Samia na serikali yake positively, na ni haki yake. Mnapokuwa na rais, wajibu wenu nyinyi kama Watanzania ni kumtetea na kumlinda. Ni rais yupo kwa mujibu wa sheria. Kuwa rais, wajibu wenu kama raia ni kumsemea na kumlinda na kumtetea. Ni wajibu wenu. Tukikaa kimya utasikia wanasema jamaa wampendi mama bana. Tukisema anajipendekeza yule, ameanza kujipendekeza. Nyinyi mnataka nini? Mkiteuliwa nyinyi kwenye uongozi, mama ni mzuri. Mkiondolewa kwenye uongozi, mama ni mbaya. Mnaanza vikundi. Ni ujinga huo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Nimeona niungane nanyi kama mwanaharakati huru kutoa maoni yangu katika hili saga ambalo linaendelea katika nchi yetu. Na kama mtakumbuka, ni kuna mambo ya maandamano ya tarehe 23. Naweza tu kuwashauri kwamba yule dada anayehamasisha maandamano hayo anajiita Mange Kimambi, anahamasisha maandamano wakati yeye yuko Marekani na familia yake. Anahamasisha maandamano yeye wakati nyinyi imetokea vurugu kubwa. Yeye haimwathiri kwa lolote. Haimwathiri yeye, watoto wake, wala familia yake. Kwa hiyo Mange Kimambi ni wa kupuuza. Na kwa uwezo na kwa maono yangu mimi nayoyaona, maandamano ambayo yanahamasishwa na Mange Kimambi yatabuma kwa mara nyingine kama yale ya kwanza. Yatabuma kwa mara nyingine kama yale ya kwanza. Na ninaomba Watanzania wenzangu, vijana kwa wazee, wakina mama kwa watoto, tuachane na hayo maandamano kwa sababu hayana faida yoyote. Tukichambua faida ya maandamano na hasara zake, faida ni ndogo kuliko hasara. Na labda ngoja niwaambie jambo moja. Amani ya nchi hii ni tunu ambayo tumerithishwa na waasisi wa nchi yetu. Amani ya nchi hii ni ya thamani sana kuliko mwanasiasa yoyote wa chama chochote ama taasisi yoyote. Tutailinda amani hii kwa nguvu zote, kwa uwezo wetu wote kama wanaharakati huru. Kuna rais mmoja aliwahi kuzungumza wa Afrika. Anasema ni rahisi kuharibu amani yenu, lakini si rahisi kuijenga upya amani hiyo. Amani ni zawadi nzuri sana, lakini pia amani ni dhaifu pia. Rais mmoja ya marais wa Afrika aliwahi kuzungumza hivyo. Utekaji na mauaji kwa mtu mwenye hekima na mwenye busara hawezi kusapoti. Na mimi kama mwanaharakati huru ninaungana na nyinyi ambao mnapinga utekaji, utesaji na mauaji yanayoendelea katika nchi yetu katika maeneo mbalimbali. Na mauaji hayo yanalenga watoto, wakina mama, vijana na hata wanasiasa. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya watu wanaopinga hayo matukio katika nchi yetu. Lakini hilo halinipi nafasi kusapoti maandamano ya tarehe 23 kwa sababu hayana faida yoyote, yana hasara.
Nimewatolea mfano Libya leo walianza hivi hivi kidogo kidogo, leo Libya wanaishia kuzama kwenye maji, kwenye bahari, wanafia kule. Afrika ya Kati leo ni umwagaji wa damu. Somalia leo kuna nchi mbili, Somaliland na Somalia. DRC Congo, Kivu ya Mashariki kule ni matatizo matupu. Kwa hiyo ninashauri kama Mtanzania kwa nia njema sana. Na wakati mwingine sisi wanaharakati ambao tuna support serikali tunaonekana kwamba ni vibaraka, lakini wanaharakati ambao wanaopozi serikali wanajiona wao ndio wenye akili sana. Sio kweli. Mnahitaji demokrasia kwenye nchi, basi ruhusuni na demokrasia kwenye uhuru wa kujieleza. Mimi nikijieleza kwa kumsupport Rais Samia ni mapenzi yangu mema kwa nchi yangu, kwa sababu rais ndio icon ya taifa letu. Wewe rafiki yangu, ndugu yangu, kanda maalum mwenzangu, ambao mnaiopozi serikali, endeleeni kuopozi, lakini kwa kujenga hoja, wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mimi Mange Kimambi anaongea maneno mengi kuhusu mimi, anajieleza sana kuhusu mimi. Kuna watu ambao wanampa taarifa za matango. Unajua Mange, msizani kwamba ana lolote, yani kuna wahuni tu fulani ambao wana mawasiliano naye, na hao wahuni wanapitia tu kwa watu baadhi, wale watu ambao kule kule Marekani ndio wanapeleka hizo taarifa. Na taarifa nyingi anazopelekewa yule msichana kahaba mzee ni 100% ni feki, ni habari feki na ni matango poli. Utakuta anamzungumzia Cyprian Musiba. Wale watu wale ambao pengine wanamuona Musiba kama threat kwao, kitendo cha kuanza kuzungumza wanampenyezea kwamba andika hichi, andika hichi, andika hichi. Ni matango poli tu. Nchi hii ni yetu sote. Mimi ni Mtanzania tena wa kuzaliwa, na nimezaliwa katika mkoa ambao ni sehemu ya waasisi wa taifa hili. Kwa hiyo kuipenda serikali ni wajibu wangu, ni wajibu wangu, na kuitetea serikali ni wajibu wangu. Kwa hiyo Mange anavyokuwa anaongea kuhusu mimi, 100% ni matango poli tu, hayana maana yoyote. Mimi niko hapa, siwakilishi taasisi yoyote, siwakilishi chama chochote cha siasa, siwakilishi mtu yoyote. Katiba ibara ya 18 inanipa haki ya msingi ya kuzungumza kuhusu yale nayoyataka mimi, nayoyaona kwamba yanafaa. Katiba kama ambavyo na nyinyi mnaopozi serikali kina Mange, kina na group lako lote, na nyinyi katiba hiyo hiyo inawaruhusu muongee. Kwa mimi ninachowaomba, tushindane kwa hoja. Lakini yale masuala ya Mange Kimambi ya kutunga uongo mwingi, anamuelezea Mheshimiwa Rais, ana peji karibu 50, zote ni uongo. Anaelezea serikali ya Tanzania peji karibu 100, wote ni uongo. Yaani wale watu wake vibaraka wale ambao wana mipango yao ovu dhidi ya nchi yetu, wanampelekea mambo 100% ni uongo. Na mimi Mange sidhani kama ana umuhimu huo, sidhani. Nachowashauri wale ambao ni wafuasi wake, mnamfuatilia kwenye peji zake, nafikiri nawaomba mpuuzeni tu, kwa sababu tangu uanze kumfollow Mange ama kumfuatilia Mange, umepata nini? Ni kitu gani kimeongezeka economically kwako na kwa familia yako? Anachafua viongozi, anachafua watu, anatukana watu, lakini Tanzania hafiki. Na kibaya zaidi, na hii lazima ukumbuke, Mange Kimambi anakushawishi wewe uandamane tarehe 23, lakini yeye yuko Marekani, familia yake iko Marekani, mume wake wa mchongo yuko Marekani, shemeji zake wa mchongo wako Marekani. Sasa lakini akiwa Marekani kule anakuambia bwana, tarehe 23 andamana, maji atashuka bei, sijui umeme utafanyeje. Sasa hivi umeme unakatika. Sasa na mimi nakwambia hivi, tarehe 23 usiandamane kwa sababu moja, Tanzania swala la umeme limeshaisha. Megawati 2015 bwawa la Julius Nyerere pale Rufiji limeanza kufanya kazi na ni mitambo michache, mingine haijawashwa. Sasa unaandamana kwa nini? Umeme unakatika? Hamna. Mchele ulikuwa umepanda bei mpaka shilingi 4000. Leo mchele unakula mchele ule ukienda sokoni unapata kwa shilingi 2000 mpaka 2800 mpaka 3000. Mafuta ya kula yalikwenda mpaka 38,000 mpaka 40. Leo ukienda sokoni mafuta ya kula unapata mpaka kwa shilingi 25,000 tu, lita 5. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya msingi ya kumpuuza Mange. Lakini chukulia mafuta haya haya magari. Leo tuko kwenye 2000 plus mpaka 3000. Ilikuwa imeshashuti kutoka 3000 kwenda juu, lakini mafuta yameshuka. Sasa hivi kuna uweni, lakini watu hawasemi. Sasa Mange anapokuambia kwamba andamana, sijui umeme utapungua bei, sijui kitu gani, lakini mimi nachokuambia ni kwamba umeme haukatiki na tunakoelekea umeme utashuka bei zaidi na zaidi. Vitashuka bei zaidi na zaidi. Ukitembelea Gine tu pale Gine au ile Afrika Magharibi yote, nenda pale Kenya, njoo Uganda, njoo Zimbabwe, Zambia, linganisha maisha ya hizo nchi na maisha ya Watanzania. Watanzania tuna nafuu kuliko taifa lolote kusini mwa Afrika, kwa maana ya SADC. Yaani Tanzania sisi labda kidogo nchi za Afrika Kaskazini, lakini sisi tuko vizuri kwenye ukiangalia kwenye mambo ya vyakula, kwenye mambo ya mafuta na ukajilinganisha na mataifa mengine tuna nafuu. Mange anazungumzia mambo ya kuuawa na kutekwa. Hakuna mtu anayependa hayo mambo. Kila siku mimi nasema mimi ni mwanaharakati ambaye anasupport serikali. Hakuna Mtanzania yoyote anayesupport ujinga huo. Marekani kwa siku watu 327 wanauawa, wanapigwa marisasi. 327 wanapigwa marisasi. Katika hao 117 wanakufa kabisa. Katika 327, 117 wanakufa. 210 wanakuwa ni majeruhi, wanaachiwa vilema. Mange na wanakoishi huko. Wako wanaokamatwa na kuna watu wengine hawakamatwi. Lazima tuwe wa kweli. Aliyemuua Tupac Omar Shakur imepita miaka mingapi? Na ilipita miaka mingapi? Au aliyemuua yule aliyekuwa na rap mwenzake na Tupac Omar Shakur, Notorious B.I.G., alikamatwa? Haya mambo Mange asitudanganye. Sisi tuna takwimu, tuna Google. Ukisha Google unapata kila kitu. Siku hizi mambo yote yapo humu, mambo yote ukigoogle tu unapata humu, kila kitu kinaonekana. Watu 324 Marekani wanakufa kwa risasi, wanapigwa marisasi kwa risasi. 117 wanapoteza maisha kabisa. 210 wanapata nafuu, majeruhi lakini wamekuwa vilema. Ni wasalimu wa Tanzania wenzangu popote pale mlipo, na niko hapa kuzungumza nanyi kwa nia njema sana. Na unajua tunazungumza si kwa ubaya, tunaongea kwa nia njema kabisa. Lakini kuna wale ambao wanatafasiri vingine, wanaona kama tunaongea tukiwa tumewalenga watu fulani. Hapana, si tunaongea kwa maslahi ya nchi yetu. Na unajua hiyo ndio demokrasia. Demokrasia ambayo mnahitaji nyie ni pamoja na kuwaruhusu wenzenu pia waongee wanavyojisikia. Sio nyinyi tu kwamba nyinyi kwa sababu mko upande wa pili basi nyinyi ndio mnaruhusiwa kuongea vyovyote tu mnavyojisikia. Wengine wakiongea wanavyojisikia wanaonekana kwamba ni adui. Hapana, tushindane kwa hoja, tupambane kwa hoja na tushindanishe hoja zetu. Wanaharakati ambao mnaopozi serikali na sisi ambao tunasapoti serikali. Na labda ngoja niwaambie na wasalimu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale upande wa pili, asalamu alaikum. Mimi siku zote nikiwa ninaongea huwa ninasema sipo hapa kuwakilisha taasisi yoyote. Narudia tena, nikiwa ninaongea huwa ninasema Mimi siwakilishi taasisi yoyote, iwe ya kiserikali, iwe ya kwenye vyama vya siasa. Mimi ni mwanaharakati huru ambaye katiba ibara ya 18 inaniruhusu kutoa maoni yangu kama ambavyo nyinyi mnaonichukia na ambao mpendi mimi niongee. Katiba hiyo pia inawaruhusu muweze kuongea kwa mujibu wa sheria na bila kuvunja sheria. Sasa mkitaka nyinyi muongee tu upande wenu, nyinyi ndio muongee kwa sababu mnaipinga serikali. Tunaoviongea sisi wengine tunao support serikali tunaonekana kwamba ni maadui zenu, si sawa. Haki mnayoitaka ndani ya demokrasia, na nyinyi pia mnahitaji kuitoa haki hiyo ndani ya demokrasia kwa wenzenu. Wanaharakati wanaoisupport serikali waongee, na nyinyi wanaharakati ambao mnaipinga serikali muongee. Mimi nimekuwa nafuatilia mitandaoni mijadala kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa letu, lakini jambo kubwa na baya ambalo linanisikitisha sana, mimi binafsi, mimi najizungumzia mimi binafsi, ingawa tunatajwa watu takribani watatu ambao tukionekanaga tu tunaongea, watu wengine kunakuwa kukaliki huko waliko. Kuna dada mmoja huko Marekani anaitwa Mange Kimambi, 100% anayoyazungumza na kuyapeleka kwenye jamii kuhusu mimi ni uongo, ni uongo. Na moja ya mapungufu yake, anadhani kwamba yeye anajua kila kitu, lakini hajui kila kitu. Kuna watu wanamchora tu, hajui kila kitu. Mambo mengi ambayo anaposti kwenye peji zake ni ya uongo. Akiposti mambo kuhusu rais wetu ni uongo. Akiposti mambo kuhusu watu wengine ambao anawahofia wakiongea pengine wanajua mambo yake ni uongo. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu wa Tanzania wenzangu, vijana, wazee, wakina mama pamoja na wababa, Mange Kimambi tumpuuze. Tumpuuze tu. Kwa sababu mambo mengi anayozungumza ni ya uongo tu na hayana msaada kwako binafsi, hayana msaada kwa familia yako, hayana msaada kwa mtu yoyote, hayana msaada kwa taifa. Anapomtukana na kumdhalilisha rais haikusaidii chochote wewe kama Mtanzania, haituongezei chochote kama taifa. Kwa jambo kubwa ambalo tunapaswa kufanya ni kumpuuza. Na mimi nawaomba kama Watanzania na naomba kama Mtanzania mwenzenu, maandamano ya tarehe 23 hayana faida. Kwa nini nasema hivyo? Tuna mifano mingi nchi ambazo zimeandamana, bahati mbaya sana wakaingia kwenye vurugu. Ni nchi gani iliyopata mafanikio ya kiuchumi, kisiasa na hata kiutamaduni? Angalia nchi kama Libya. Walianza hivi tu Benghazi kule, ule upande wa Benghazi kule wakaanza, mataifa ya nje yakawa na sapoti, Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa ya nje. Wakamwona Gaddafi hafai, Gaddafi ambaye alikuwa anawapa mafuta bure, chakula bure, ukioa bure, kila kitu unapewa bure, kwenye uchimbaji wa mafuta unapewa pasenti bure, we kama kijana wa taifa lile. Leo Libya iko wapi? Si watu wanafia kwenye maji tu pale. Gaddafi yupo, sikaisha kufa, familia yake yote si waliwaua, wakabaki yule kijana tu ambaye alikuwa mzuri na alikuwa angeweza kuwasaidia tena Libya irejee kwenye misingi mizuri. Lakini nchi za magharibi hazitaki familia ya Gaddafi iongoze tena ile nchi. Leo Libya wako vile. Angalia Somalia, waliingia kwenye matatizo, leo wako wapi? DRC Congo, kila siku ya Mungu ni mapambano kule upande wa Kivu kule mashariki. Angalia Afrika ya Kati. Nawatolea mifano, Wakristo na Waislamu walikuwa wanachinjana kama kuku. Leo ile nchi iko kwenye majivu tu. Sierra Leone walitokea wapi? Yaani mimi nazungumza maandamano Yako ya amani, na kuna maandamano kama tuliyoshuhudia kwa jirani zetu Kenya, wanasema ni maandamano ya amani, lakini wakavunjia watu maduka, wakavunjia watu biashara, watu wengine wakauawa. Leo kijana unauawa, umezaliwa peke yako kwenye familia yenu, umezaliwa peke yako na mama na baba wanakutegemea, umeuawa. Mfano Kenya pale, huyo mzazi wako unamwacha kwenye hali gani? Kwa sababu unaweza ukaandamana, mwisho wa siku haupati hata senti moja, haupati hata shilingi moja, haupati chochote ambacho unadhani kinaweza kukusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo athari ya maandamano, mara nyingi maandamano huwa hayana faida. Mara nyingi maandamano huwa yana hasara tu. Hasara ya kwanza, unaweza ukapoteza kiungo. Hasara ya pili, unaweza ukapoteza maisha. Hasara ya tatu, utaifanya taifa lako lisitawalike. Wajawazito, wazee, watoto ndio watakuwa athirika zaidi. Hatupingi uhuru wa kujieleza, hatupingi, yapo kwa mujibu wa katiba, lakini lazima tuangalie na kuchambua faida zake na hasara zake. Kama kuna mambo yanatokea ya utekaji na mauaji na vitu kama hivyo, watu waungwana wanamtafuta anayeongoza nchi kama alivyokuwa anafanya mwanzo, na bila kukata tamaa wanakaa kama taifa, mnajadiliana, mtafute solution, njia gani tutafute tutumie kukomesha haya mauaji, kukomesha huu utekaji na kukomesha mambo mengine yote ambayo sio mazuri kwa taifa letu. Njia ya mazungumzo. Narudia tena, mimi naongea hapa si kwa niaba ya taasisi yoyote, si kwa niaba ya chama chochote. Maana kuna watu wanajiita chawa. Mimi sio chawa wa CCM, mimi sio chawa wa serikali. Mimi ni mwanaharakati huru najitegemea. Siongee hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, siongee hapa kwa niaba ya serikali. Msemaji wa serikali yupo, msemaji wa chama yupo, msemaji wa taasisi zingine wapo, sio mimi. Sasa chawa wakiniona mimi naongea, wanadhani mimi natumwa na mimi situmwi na Chama cha Mapinduzi wala Chadema wala CUF. Mimi naongea kama mwanaharakati huru na situmwi na mtu. By the way, mimi sio jini, siwezi kutumwa. Kwa hiyo wale machawa wale na watu wengine ambao mnadhani mimi nikiongea natumwa na mtu, acheni kabisa hiyo tabia. Acheni, yani mimi siko kwa staili hiyo bro. Mimi naongea kama mwanaharakati huru kama ambavyo Martin Masese anaongea, Boniface Jacob anaongea, Fatuma Karuma anaongea, Maria Sarungi anaongea, Mange Kimambi anaongea. Hao niliowataja wao ni wanaharakati ambao yako mambo anaona kwamba serikali haiendi vizuri. Mimi ninaongea kama mmoja wa wanaharakati wanaoisupport serikali. Kwa tushindane kwa hoja tu. Mambo ya kutukanana, kudhalilishana ishapitwa na wakati hayo bro. Haya mambo sasa tuko mwaka 24 tunaenda 25. Tunajenga hoja, tushindane kwa hoja. Kwa hiyo maandamano ya tarehe 23 ni haramu, hayafai, hayana faida na wala hayana tija yoyote kwa taifa. Nije kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwa taifa katika miaka 60 ya Jeshi la Polisi. Ilikuwa ni hotuba nzuri, hotuba ambayo imeonyesha kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa ni hotuba yenye kujenga, hotuba yenye kutoa tahadhari, hotuba yenye kufundisha Watanzania, hotuba yenye kutoa mwanga na maono tunakoelekea. Najua wako watu hawapendi kabisa mimi nizungumze, hasa kuzungumza kuhusu serikali hii, lakini mimi ninasema, ninazungumza ninachojisikia mimi. Ninafahamu kuna watu kitendo cha kuniona kwa mara ya kwanza kwenye TV walikaa vikao. Ninafahamu mlikaa vikao baadhi ya watu, mkanijadili, mkaniundia na vikundi lakini mjue tu kwamba pia na mimi ni mwelevu kama mlivyo nyinyi. Kwa Kwa hiyo mimi nitaongea kama mwanaharakati huru. Mimi sio chawa wa chama chochote cha siasa, mimi sio chawa wa serikali, mimi sio chawa wa kitu chochote. Mimi ni mwanaharakati huru kama walivyo watu wengine, na tunaongea kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine ukiogopa sana pia, wakati huo unajua kabisa kwamba kufa kupo tu, unaogopa nini? Yaani kwamba mimi Cyprian Majura Musiba naongea, alafu wewe unakereka hapo ulipo, unaenda kuunda vikundi, huyu jamaa amerudi tena. Sasa tunamdhibiti vipi huyu? Amerudi huyu, tumdhibiti. Tumdhibiti huyu bwana. Unanidhibiti kwamba wewe ni nani? Kwamba wewe hutokufa, kwamba wewe ni Mungu. Waasisi wa taifa letu wote walishafariki. Karibu wote walishafariki. Sasa usijidanganye kwamba unavyoniona mimi nazungumza, unaenda kukaa vikao, unaita wahuni wenzako, mnakaa kaa vikao, mnanijadili, oh karudi tufanyeje? Mnatafuta tafuta watu, sijui tufanyeje. Mimi najua, yani kila mnachofanya juu yangu mimi nafahamu. Tushindane tu kwa hoja. Mimi siko hapa kumtukana mtu, na hutosikia namdhalilisha mtu, na hutosikia namtukana mtu, na hutosikia namsema mtu kwa ubaya. Utanisikia namzungumzia Rais Samia na serikali yake positively, na ni haki yake. Mnapokuwa na rais, wajibu wenu nyinyi kama Watanzania ni kumtetea na kumlinda. Ni rais yupo kwa mujibu wa sheria. Kuwa rais, wajibu wenu kama raia ni kumsemea na kumlinda na kumtetea. Ni wajibu wenu. Tukikaa kimya utasikia wanasema jamaa wampendi mama bana. Tukisema anajipendekeza yule, ameanza kujipendekeza. Nyinyi mnataka nini? Mkiteuliwa nyinyi kwenye uongozi, mama ni mzuri. Mkiondolewa kwenye uongozi, mama ni mbaya. Mnaanza vikundi. Ni ujinga huo. Wajibu wetu sisi kama Watanzania ni kumtetea na kumsemea rais kwa sababu yupo kwa mujibu wa katiba yetu ambayo ndio sheria mama ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nyinyi endeleeni kunikalia vikao na kunijadili kwamba nimerudi. Mimi nimerudi ndio. Na uchaguzi unaenda huo, uchaguzi unakuja huo. Tumerudi. Na hatutomuacha mama mwenyewe. Tutakuwa naye bega kwa bega sisi wanaharakati. Tutamsapoti, tutamsemea, na tukisikia unamwataki mama na sisi tunakuataki kwa hoja. Hatukuataki kwa silaha, tunakuataki kwa hoja. Tushindane kwa hoja. Na hiyo ndio demokrasia. Kwa hiyo mimi ninachokushauri mwanaharakati ambaye kama mimi, aidha unaipinga serikali au unaisupport serikali, tushindane kwa hoja. Lakini mambo ya maandamano ya tarehe 23 hayafai na hayana faida, hayana tija kwa kijana wewe, hayana faida kwa baba wewe, hayana faida kwa mama wewe, hayana faida kwa jambo lolote lile. Hayo maneno anayoyasema yule kahaba wa Marekani yule ni maneno ya kijinga. Leo Tanzania umeme haukatiki. Tanzania leo vyakula vyote karibu vimeshuka bei. Nyama ilienda mpaka 12,000, 10, sasa hivi mpaka 9,000, 8,500 unapata nyama. Mimi nataka nini? Chumvi ndo kabisa. Sukari sasa hivi tunanunua sukari kwa shilingi 2,800 mpaka 3,000. Wewe unataka nini? Alafu Mange Kimambi anawadanganya, anatumia taarifa za uongo uongo kwa Marekani, anaongea ongea pumba tu. Na wigi lake kama marehemu aliyokufa kafufuka. 100% ya taarifa anazozitoa Mange kwenye peji zake ni uongo, na wanaompelekea hizo taarifa wanamdanganya, na kwa sababu na yeye ni mjinga anatoa hizo taarifa. Tupo na tutaendelea kumsupport rais wetu kwa sababu yupo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Na Watanzania wote na waombeni, mlindeni, kwa sababu ndiye kiongozi wetu. Msaidieni na muombeeni. Hata Mwenyezi Mungu anasema walioko kwenye madaraka tuwaombee, kwa sababu hizo nafasi hawazipati wao kama wao.
Usisahau kusubscribe, kulike na